Kwingineko, waziri wa afya Mutahi Kagwe amehimiza Wakenya kufuata mikakati iliyowekwa kupambana na COVID-19, kwani utafiti wa kina umeashiria kwamba maambukizi ya aina ya virusi vya Uingereza na India yanazidi kupanda. Kaunti ya Kisumu imeibua wasiwasi pia kutokana na maambukizi ya virusi hivyo siku chache tu kabla ya sherehe za Madaraka Day katika kaunti hiyo. Haya yanajiri wakati ambapo Mutahi ametangaza kusitishwa kwa shughuli ya kupeana chanjo ya kwanza kwa Wakenya kuanzia kesho.
Utafiti wa kindani wa serikali umeashiria kuwa kaunti za Kisumu, Mombasa na Kilifi zina maambukizi ya aina ya virusi vya COVID-19 vilivyotambuliwa nchini Uingereza na nchini India miongoni mwa jamii. Idadi ya visa katika kaunti ya Kisumu ikiibua wasiwasi, kwani wiki ijayo maadhimisho ya sherehe ya Madaraka Dei yatafanyika mjini humo.
We had intended to have screens for public view of the event at the Jomo Kenyatta International Stadium, but those views and those venues are now decommissioned. In other words, there will be no gathering at Kirembe grounds or Moi Stadium or the Mowlem Field in Nyamasaria.
Hali iliyotokana na utafiti wa kina wa sampuli 39 zilizochukuliwa kutoka kaunti hiyo. Kati ya hizo 28 zikithibitishwa kuwa ni aina ya virusi vilivyogunduliwa kutoka India, 6 zikiwa ni aina ya virusi kutoka Uingereza, moja ya Afrika Kusini, 3 zikiwa ni aina zingine ndogo ndogo zilizogunduliwa nchini India na nyingine moja ikithibitishwa kuwa ni mchanganyiko wa Uingereza na India na ambalo linaibua maswali.
It is this one that the CS stated that is undergoing further genomic sequencing, what we call whole genomic sequencing, to further understand that single case.
The ones that we are referring to today are not foreigners, and it is not imported. This is community spread, and this is why we sounded the alarm.
Aina ya virusi kutoka India inaarifiwa kusambazwa kwa urahisi wa zaidi ya asilimia 50 ikilinganishwa na aina zingine za virusi hivyo. Na huku Wizara ya Afya ikisema kuwa tayari sekta ya afya katika kaunti zilizoathirika imeanza kupokea pigo kutokana na ongezeko la visa hivyo, bado mazungumzo yanaendelea kuhusiana na mipango ya sherehe za Madaraka.
His Excellency the President and his guests will, however, proceed to the Jomo Kenyatta International Stadium, and only those invited by cards will attend.
Hilo likisubiriwa, Kenya inatarajia kuanza awamu ya pili ya chanjo ya COVID-19 kwa wahudumu wa afya Ijumaa.
We are starting the second vaccination with about 100,000 doses that are in country. And then tomorrow we are receiving 72,000 doses from South Sudan.
Effective tomorrow, what we are going to do is to stop any more first dose vaccinations so that we can start with a new vaccine for the first doses.
Chanjo ambazo zitakuwa ni za Johnson and Johnson zinazotarajiwa kuwasili nchini mwezi Agosti. Kufikia sasa ni watu 963,241 ambao wamepewa chanjo. Kenya hii leo ikisajili maambukizi 341 mapya kutoka sampuli 3646. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.